Naam, habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati tunaambia kwamba kundi la Hezbollah limefanya mashambulizi makubwa katika maeneo ya Tel Aviv nchini Israeli. Wanaharakati hao wameshambulia mara kadhaa katika jiji la Tel Aviv katika ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu na kusisitiza kwamba haitalegeza kamba hata kama utawala wa Israeli utaendeleza mashambulizi yake makali dhidi ya raia wa Lebanoni. Taarifa zinasema kwamba kundi hilo limerusha makombora kadhaa ya balistiki yasiyopungua 4 na pia limetumia ndege zisizokuwa na rubani katika mashambulizi hayo ambayo yameripotiwa kusababisha maafa makubwa. Utawala wa Israeli kama kaida yake kuficha idadi ya watu ambao wameuawa ili kuzuia Wazayuni kuingia hofu zaidi na kuhama ardhi ambazo zinakaliwa kimabavu ambazo zimepachikwa jina la Israeli. Kwa mujibu wa kanali ya 12 katika utawala wa Israeli, kwa mujibu wa video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimeonyesha mifumo ya makombora ya Israeli ikishindwa kabisa kunasa moja ya makombora ambayo yamesababisha hasara za moto kwa moja ya karibu kabisa ya maduka makubwa katika mji huo. Vyanzo vya polisi vya Israeli vimethibitisha kwamba operesheni hiyo imesababisha pigo la moja kwa moja na kuongeza kwamba kuna hofu ya kuanguka kwa majengo katika maeneo hayo. Taarifa zinasema kwamba Waisraeli wamepoteza maisha katika mji wa Ramat Gan mashariki mwa Tel Aviv baada ya mlipuko minne kusikika katika maeneo ambayo yamelengwa. Hezbollah imekuwa ikiendesha mamia ya operesheni za kijeshi dhidi ya upande wa kaskazini mwa ardhi ya Palestina ambayo inakaliwa kimabavu na Israeli tangu mwezi wa Oktoba mwaka jana, na wakati utawala huo ulipoanza kuanzisha vita vya mauaji ya kimbali dhidi ya Gaza sambamba na kushambulia Lebanoni mara kwa mara hasa katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Wanasema mashambulizi ya kikatili katika utawala huo yamepelekea zaidi ya Wapalestina takriban 45,000 sasa kupoteza maisha tokea Oktoba mwaka jana, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. Aidha, katika kipindi cha miezi miwili Israeli imeua takribani Walebanoni 3,510. Hezbollah imeapa kulipiza kisasi cha damu cha mashahidi hao wa Palestina pamoja na Lebanoni. Wakati vuta ni kuvute zikiendelea kati ya Hezbollah pamoja na Israeli, tunaambiwa takriban malori 100 ya msaada ya chakula huko Gaza yameporwa. Wanasema kwamba msafara wa malori takriban 109 ya misaada ya Umoja wa Mataifa ambayo yalikuwa yamebeba chakula yameripotiwa kwa nguvu huko Gaza siku ya jana, kwamba shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina limesema kwamba malori takriban 67 kati hayo, anakuambia madereva wake wamelazimishwa kwa mtutu wa bunduki kushusha misaada hiyo baada ya kupita katika kivuko cha Kerem Shalom ambacho kinadhibitiwa na Israeli kusini mwa Gaza. Walioshuhudia wanasema kwamba msafara huo ulishambuliwa na watu ambao wamejifunika nyuso zao na kurusha maguruneti. Mkuu katika shirika hilo hakuwatambua wahusika, lakini amesema kwamba kuporomoka kwa utulivu huko Gaza kunamaanisha kuwa kuna mazingira ambayo yanawezesha kabisa kufanya vitu kama hivyo. Pia anakuambia bila uingiliaji kati haraka kabisa, uhaba mkubwa wa chakula unatarajiwa kuwa ni mbaya zaidi kwa watu milioni 2 ambao hutegemea misaada ya kibinadamu kulingana na shirika hilo. Tathmini ambayo inaunga mkono na Umoja wa Mataifa imeonyesha kabisa mapema mwezi huu kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba balaa la njaa linaweza kujiongea katika maeneo ya kaskazini katika ukanda wa Gaza. Uporaji wa siku ya jana umeripotiwa mara kwa mara na shirika la habari la Reuters ambalo lilimnukuu afisa wa shirika hilo katika maeneo ya Gaza. Na mpenzi mtazamaji, pale Irani tunaambiwa kwamba balozi mpya wa Kenya amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Irani. Balozi mpya wa Kenya nchini Irani amekutana na waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani na kumkabidhi nakala ya hati zake za utambulisho. Kwa mujibu wa taarifa, Jonathan Maina Mwangi, Balozi mpya katika Jamhuri ya Kenya amekutana siku ya jana Jumatatu alasiri na Dr. Sayyid Abbasi, waziri wa Mashariki na Mashauri ya Kigeni katika Jamhuri ya Kiislamu ya Irani, na kuwasilisha nakala za hati zake za utambulisho mwanzoni kabisa katika majukumu yake ya kidiplomasia nchini humo. Ikumbuke kuwa shahidi Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani Julai mwaka jana alitembelea nchi tatu za Mashariki ya Kusini katika bara la Afrika ambazo ni Kenya, Uganda pamoja na Zimbabwe kwa ajili ya kuimarisha ushirikiano wa nchi za Afrika. Akiwa Nairobi, shahidi huyo rais alikutana na kuzungumza na Rais William Ruto wa nchi hiyo, ambapo maafisa wa ngazi za juu kabisa wa nchi hizo mbili walitia saini hati tano muhimu katika ushirikiano huo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka kidogo Mashariki ya Kati, twende tukaangalie kinachoendelea kule Asia, ambapo tunaambiwa kwamba gari limegonga umati wa watu nje ya shule ya msingi pale China. Gari limevamia umati wa watu nje ya shule ya msingi katika mkoa wa Hunan kusini mwa China na kusababisha majeruhi kadhaa. Bado hakuna maelezo juu ya watu wangapi wamejeruhiwa, lakini vyombo vya habari vya serikali vinasema kwamba wanafunzi kadhaa pamoja na watu wazima wamejeruhiwa na wako hospitalini. Dereva wa gari hilo alikamatwa na wazazi pamoja na maafisa wa usalama wa shule na kukabidhiwa kwa polisi. Makumi ya watu ambao waligongwa, baadhi yao wako vibaya, lakini ambulance ilikuja haraka sana, anasema Bwana Jun, mzazi mmoja wa watoto katika shule hiyo. Shule hiyo imetambuliwa kuwa ni shule ya msingi ya Yohane katika wilaya ya Dankresh katika mkoa wa Hunan. Video kutoka katika eneo la tukio ambayo imetumwa katika mitandao ya WeChat imeonyesha baadhi ya watoto wakiwa wamelala chini huku wengine wakiwa wamebeba mabegi ya shule wakikimbia kwa hofu kubwa. Video nyingine ambayo imechukuliwa mara baada ya tukio hilo imeonyesha kwamba mtembea miguu mwenye hasira kabisa akigonga gari hiyo kwa koleo la kuondolea theluji wakati dereva akiwa bado yuko ndani ya gari hilo. Kisha dereva huyo anaonekana akitoka katika upande wa pili wa gari hilo na kuzungukwa na watu ambao walianza kumpiga kwa fimbo. Hii ni kwamba ni shambulio la tatu katika umati wa watu nchini China katika wiki moja tu, na limezua wasiwasi juu ya usalama wa umma. Na Rais Trump pia ameagiza kutumia jeshi la Marekani kuhamisha wahamiaji. Rais mteule Donald Trump amethibitisha katika mtandao wake wa kijamii kuwa anapanga kutumia jeshi la Marekani kutekeleza operesheni ya kuwafukuza wahamiaji wasio na vibali nchini Marekani. Siku ya Jumatatu alichapisha katika mtandao wake wa Truth akijibu maoni ya mfahidhina ambaye aliandika kwamba Trump atatangaza hali ya dharura ya kitaifa na kutumia jeshi kuongoza mpango wa kuhamisha watu wengi. Katika kampeni, Trump aliahidi mara kwa mara kabisa kutumia walinzi wa kitaifa kuwasaidia maafisa wahamiaji wa forodha ya ICE ili kutekeleza jukumu hilo. Kauli ya hivi punde ya Trump inakuja huku kukiwa na maswali kuhusu jinsi atakavyotimiza ahadi yake ya kuwafurusha watu wengi katika historia ya Marekani, na amesema kwamba ataanza kuhamisha siku yake ya kwanza kabisa ofisini ambayo itakuwa ni Januari 20 mwaka wa 2025. Kauli ya Trump ilichapishwa katika mtandao wake wa Truth mapema siku ya jana, huku akiendelea kutangaza uteuzi katika nyadhifa muhimu katika utawala wake.